A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu watazamaji mnaotuangalia wakati huu katika KTV TZ Online, tafadhalini karibuni tena ili muweze kusikia na kukiona kipindi hiki cha Kalima ya Ijumaa. Ni Muhammad Suleiman ambaye niko nawe kupitia KTV TZ Online kwa ajili ya kuweza kukupa yale ambayo yanaweza kukusaidia wewe na jamii kwa ujumla katika kuweka sawa mambo. Wajibu wetu kila mmoja kupeleka mchango wake kwa mwingine na mwingine kwa mwingine na mwingine kwa mwingine, ili kuweza kupata jamii iliyonyoka na inayofahamiana au ikiwa ina vianzio vizuri vya kufahamiana. Kama mtakumbuka, katika Ijumaa iliyopita tulizungumzia juu ya suala zima la mbinu za upatanishi, na tukasema kwamba yule ambaye anaweza kupatanisha lazima awe na sifa za aina fulani. Tukazitaja sifa hizo kwamba moja, kwamba yeye mwenyewe ni mwaminifu; pili, ni mtu mwenye hulka nzuri; na tatu tukasema ni mtu mkweli. Hii inamsaidia katika kuanza kazi yake vizuri, kwa sababu kwanza ameheshimika na jamii na amejiheshimu mwenyewe, na anachotaka kukifanya bila shaka ni kitu kitakachokuwa kimeaminiwa na kukubalika na wale wote ambao wanataka kuwapatanisha. Tumezungumzia upatanishi unawezekana ukawa katika familia, tukauzungumzia upatanishi unawezekana ukawa katika jamii, au ukawezekana kwamba ni upatanishi wa mtu mmoja na mwingine. Ndugu zangu watazamaji ambao mpo katika mabara tofauti ya dunia, ambao mnatupata katika hii KTV TZ Online, suala zima la upatanishi ni suala muhimu sana. Kama tulivyosema, wengi hukosa mbinu katika kupatanisha na wakaonekana baadhi ya wakati wameelemea katika upande mmoja, lakini vile vile kwa upande mwingine inawezekana wakawa wanapendelea. Kwa lugha nyingine, wanaweza wakapendelea kwa maana ya kwamba wametosheka na kauli ambazo zimetolewa, au wengine wanaona uwezo wa wale ambao wamekuja kujieleza kwake mwanzo kwamba wana uwezo mzuri zaidi wa kuweza kujieleza, kwa hiyo akaamini moja kwa moja kwamba anachosema ni sawa sawa. Dunia sasa hivi kama tunavyoiona ni dunia ambayo ina hadaa sana, kwa maana ya kwamba mtu anaweza akakulilia machozi akikupa maneno yake ukadhani yeye ndiyo anayesema sawa sawa au anasema kweli, lakini yule ambaye ana udhaifu wa kujieleza anawezekana akakosa haki yake kwa sababu tu ya kwamba uwezo wake wa kujitambulisha au kujieleza uko mdogo mno. Kwa hiyo mpatanishi anatakiwa, moja katika vitu ambavyo anatakiwa awe navyo ni hikma, kuweza kumjua mtu kutokana na muda mfupi ambaye kakaa naye. Kwa hiyo anapomsikiliza basi ajue kwamba ana sababu ya kusikiliza na kwa upande wa pili. Hii ni mbinu. Utasikiliza upande mmoja alafu sikiliza upande wa pili. Hii itakusaidia wewe kuanza kazi yako vizuri. Tulielezea juu ya watu kwa mfano katika deni tu, ikawa wamekosana kwa ajili ya deni, na walipokosana katika deni, huyu mmoja amenuna, amekataa upatanishi na yule ambaye anamdai kwa muda mrefu, na huyo aliyedaiwa vile vile naye akawa yeye amehofu sasa hata kumkabili yule katika kuomba mapatano. Lakini tukasema utatumia mbinu gani sasa ikiwa wewe ambaye unapatanishwa kwa ajili ya deni la watu? Hapa bila shaka palikuwa pajengwe sababu ya huyu mpatanishi kumuona huyu anayedaiwa anamwekea mazingira mazuri ya kuweza kukabiliana na yule ambaye anamdai. Mathalan, anawezekana huyu ambaye anataka kupatanisha amemwita yule ambaye kweli amekiri kwamba ana deni la mtu, lakini hana uwezo wa kulilipa. Nini afanye? Maana yake kwamba asogee karibu naye na ampe ukweli wake wote. Kwa nini hawezi?
Na pengine anaweza akamchokoa chokoa kidogo kwa maneno, kwa kumwambia na kwa nini ukakopa kitu ambacho ni kingi na uwezo wako ni mdogo. Lakini mwanadamu siku zote hujenga kitu mbele cha kwamba naweza nikafanya kitu na kumbe kikawa hakiwezekani. Kwa hiyo huyu amtengenezee mazingira ambayo anapokwenda au kumpeleka kwa yule ambaye ni mdeni wake, basi atakwenda kumpa maneno ya kumliwaza. Kwanza amfahamu Mola wake, ndio kitu cha msingi, kwamba wewe alikupa huyo akamnyima. Wewe vile vile ambaye umepewa, umetendewa ihsani na wewe ulikuwa lazima ujue kulipa ihsani, basi hata ile kurudi rudi mara kwa mara ukenda ukamwambia, au kidogo kidogo kipato ukamrejeshea, umekiona sio sababu ya msingi ya kuweza kumvumilia huyu, au wewe kuweza kumfanya huyu akawa laini akawa anakupokea kidogo kidogo kwa mujibu wa deni ulilokuwa nalo. Sasa haya ni masuala ambayo yanataka hikma kubwa uitumie ili kwamba huyu ambaye anadaiwa aweze kuokoka, kwa sababu kama Mtume SAW sallam anavyotuambia kwamba wanusuruni wale ndugu zenu wenye kudhulumu na wale wenye kudhulumiwa. Kwa hiyo ukiwawacha wote wawili, usimsaidie huyo ambaye kwa upande mwingine anapokataa kulipa atakuwa na mdhulumu, na vile vile utakuwa hukumsaidia huyo ambaye yeye amedhulumiwa haki yake asipewe haki yake. Kwa hiyo ukiingia katika suala la upatanishi wa aina hiyo, basi uingie ukitumia mbinu na kutumia zaidi busara ambazo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kujenga subra kwa yule ambaye anadai, lakini kumjengea mazingira huyu ambaye anadaiwa na uwezo wake ni mdogo, ili aweze kujikomboa kidogo kidogo mpaka afikie pahala pa kuweza kuaminika na huyo ambaye alikuwa anamdai. Kukimbia tu ukasema mimi namkimbia kwa sababu sina cha kumlipa, utakuja kukufa na deni. Na huyu naye kunyonga roho yake wakati ambapo umeondoka duniani, basi umeondoka na deni ambalo litakuja yeye kukudai haki yake. Na hii haki yake bila shaka itakuwa ni haki ya wanawe. Inawezekana pengine wewe katika kitu ambacho umekichukua ni cha kudumu, kipo, lakini kwa mikononi mwako na hati zake na kila kitu, ikawa wamekuja kukosa wale wanawe ambao umewakosesha urithi, umewaonea wengine vile vile ambao walikuwa wa yule ambaye ni mdeni. Lakini jengine ambalo ningependa kulielezea katika suala zima la upatanishi huu ni magomvi tu yanayotokezea ambayo hayana sababu nyingine za kimsingi zaidi ya kushutumiana, huyu kamshutumu huyu, huyu kamshutumu huyu, pakawaka moto na pakawa hapana suala zima la kupatana. Je, mpatanishi atafanya kazi gani hapa? Huyu bila shaka anatakiwa mpatanishi asiwe ana base saidi yoyote, asivutiwe na maneno ya upande mmoja, au akamtizama mtu kwa sura yake, au kama ni jamaa yake basi akamwekea pazia ili kwamba huyo asione ndani. Lakini moja katika triki nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia ni triki ya kumsikiliza yule unayemsikiliza na ukachukua pointi zake zilizokuwa muhimu, na baadaye huyu wa pili ambaye wewe unasema kwamba ndio unataka naye ukampatanishe, utakapokwenda usimwambie kwamba ulikwenda kwa wa kwanza, ili kwamba upate ile picha nzuri, kwa sababu time nyingine unaweza kumwendea huyu wa pili akakwambia wewe ushakwenda kule ushapanga wewe naye. Dunia sasa hivi ilivyo iko namna hiyo. Lakini huyo wa mwanzo uliomwendea na ukamuuliza maswali hayo mbalimbali na ukapata ule undani wake, kisha muulize maswali kama mawili matatu. Je, uko tayari kupatana na mwenzako? Mimi niko tayari kupatana na mwenzako. Vipi vitu ambavyo unaviona vigumu kwamba yeye hataki kupatana na wewe? 1, 2, 3. Hivi ndio vigumu kwako. Je, hivi kitekelezwa wewe uko tayari kusikizana naye? Mimi hivi kitekelezwa niko tayari kusikizana naye. Sasa hapa tayari umeshapata kitu ambacho umekibeba kizito kwamba hiki na hiki na hiki na hiki. Vitizame hivi vitu ambavyo unataka kuvibeba na kuvipeleka ili kwamba ukamlainishe na ule wa pili. Viko kisheria au huyu ameving'ang'ania tu? Inawezekana huyu ambaye anaving'ang'ania kwa kusema mpaka iwe hivi na hivi na hivi. Je, sheria ni haki? Mimi sikubali huyu, sikubaliani naye mimi mpaka atekeleze hili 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 ambalo pengine kufuru, hili hili ambalo si haki, hili hili ambalo haikubali ni sheria. Sasa inapokuwa halikubaliki na sheria ya kidini na hata tamaduni zetu kama tamaduni nzuri tu, basi unaweza ukamwambia hili hebu liepuke, kwa sababu hili utakuwa sasa hivi unataka kutekeleza wewe jambo ambalo ni sawa sana kumwambia mtu aabudu asiyekuwa Mungu au muasi Mwenyezi Mungu upate kumrithi kiumbe. Kama unavyoambiwa la tutil makhluq min ma'siyati al-khaliq. Kwa hiyo sasa wewe hapa ambaye unataka kupatanisha ile jambo liwe, huyu utachukua zile pointi zake zilizokuwa dhaifu. Utamwambia hizi zivize kwa njia moja, mbili, tatu, kwa sababu hizi hazikubaliki na sharia. Sema iliyokuwa nzito, kipi ambacho kinakutesa zaidi? Sema. Anaweza akakwambia basi hili hapa. Oh, sawa, litizame kama lipo katika sharia, liweke katika mizani yako. Sasa utakapokwenda kwa yule wa pili kwenda kuzungumza naye, bwana nimekujia, au bibi nimekujia, kuna moja, mbili, tatu nimesikia. Vipi we naye yule bwana? Moja, mbili, tatu, kuna kadha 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 kadha. Vipi? Upo tayari kusizana naye? Wewe Islamu mwenzako yule, mwanadamu mwenzako yule, uko tayari kusizana naye? Yule hataki upatanishi, maana yule mbishi, yule mkorofi, yule mkaidi. Lazima panatokezea lugha kama hizi zinazungumzwa. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, nini atafanya huyo? Utamwambia sema basi vile vitu ambavyo wewe unavihisi kwamba tukivifanya atavikubali yule. Atasema moja, mbili, tatu. Sasa hivi vyake utavichukua. Je, viko ndani ya sharia au haviko ndani ya sheria? Kama viko ndani ya sheria basi vichukue. Haviko ndani ya sheria basi vitoe. Bakisha kile ambacho kiko na sheria. Halafu hapo unaweza kuita kikao cha tatu ambacho utatumia busara na hekima kubwa, kwa sababu wote wawili umewambia na wakasema mimi niko tayari, na yule akasema mimi niko tayari. Kwa hiyo na vile vitu ambavyo vipengee ambavyo havikubaliki kisheria vyote ushavitoa, vitakuja hivi ambavyo ni dhaifu kabisa, ndivyo ambavyo mtakuja kuvizungumza na kuweza kuleta upatanishi. Ndugu yangu ambaye unatusikiliza, najua muda hautoshi, lakini KTV TZ Online iko nawe kila Ijumaa. Usiache kutusikiliza, usiache kuiangalia mara kwa mara KTV TZ Online, ambayo inakuletea mambo ambayo yataweza kukufungua wewe kichwa. Maelezo mafupi tu unayapata haya, au maneno machache na madogo, lakini kupima pima kichwani mwako. Angalia, neno dogo limetoka, lakini bila shaka lina upembuzi mrefu. Utaanza kuzoea kidogo kidogo kupembua, na baadaye utakuwa mpembuzi mrefu utakayeweza kuwapembulia na wengine baadaye. Ndugu yako Mohamed Suleiman katika Kalima ya Ijumaa kupitia KTV TZ Online, nasema asante na kwaheri.